Kwa jina naitwa Lucas Kalonga, natokea ofisi ya chama kikuu Milambo upande wa uzalishaji. Moja, tunatoa pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuwezesha. Uzalishaji wetu wa mwanzo ulikuwa mdogo sana, ulikuwa kama milioni 9 katika wilaya zile mbili. Sasa hivi tunazungumzia kilo milioni 35 kutoka kwenye milioni 9 tunaenda kwenye milioni 35. Hiyo imetokana na moja, serikali kutupatia makampuni ya ununuzi wa tumbaku kutoka makampuni mawili mpaka kufikia makampuni 6 sasa hivi. Pia wakulima wa tumbaku walipewa ruzuku ya mbolea ambayo imempunguzia mzigo mkulima wa tumbaku. Kwa hiyo tuna mategemeo makubwa kwamba mkulima wa tumbaku atazalisha tumbaku zaidi nzuri na yenye ubora unaostahili ili mkulima anufaike na kilimo cha zao la tumbaku. Mwanzoni uzalishaji wetu wakulima walikuwa wanazalisha tumbaku nyingine ubora wake ulikuwa wa chini. Mfano, kulikuwa kuna uzalishaji kama ambao bei hii ni LG. LG ina dola 0.368. Lakini hii hapa ambalo ni daraja la kwanza kabisa ni dola ni L1OF ambayo ni dola 3.200. Lengo letu tunataka tutoke kwenye uzalishaji wa tumbaku hizi ya dola 0 tuje kwenye uzalishaji wa tumbaku hizi za dola 3 na kuendelea. Hiyo itakuwa manufaa kwa mkulima, ndio lengo letu kwanza, tuongeze uzalishaji wa tumbaku na yenye ubora. Mambo mengine, mikakati kama alivyoongea mwenyekiti, tutaendelea kuifanyia kazi na mafanikio mengine yatapatikana kupitia ushirika wa chama kikuu cha ushirika Milambo.
Matarajio msimu ujao, matarajio.
Matarajio ya mwaka ujao tunategemea kuzalisha kilo milioni 59. Hii ni makisio ya sasa hivi. Kwa hiyo tunaona trend ya uzalishaji inapanda, haijakaa dormant.
Naomba changamoto mbili.
Changamoto mbili ambazo baadhi ya changamoto tulizokuwa tumepata mwaka huu ilikuwa ni mvua kuwa kubwa na kusababisha baadhi ya mabani kuanguka. Hiyo ni changamoto ambayo sasa hivi tuna mikakati ya kuhakikisha wakulima wajenge mabani ili uzalishaji wa tumbaku uende kukaa sawa. Changamoto nyingine ilikuwa ni mikopo kwenye vyama vya msingi. Baadhi ya vyama vya msingi vilipata mikopo ikiwa zimechelewa, vyombo vya fedha havikutoa mikopo mapema. Hivyo tunaomba serikali hilo swala lijaribu kuliangalia na kulifanyia uchunguzi wa haraka, kwa sababu ukitoa mkopo muda umekwisha sana, unaleta majanga au matatizo ya madeni kwenye vyama vya msingi pasipokuwa na sababu.
Sasa hivi tunatoa pongezi kubwa kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutushika mkono sisi wakulima wa tumbaku. Tulikuwa watu wa chini sana, lakini kwa sasa hivi tunaona mafanikio, tunakwenda mbele, haturudi nyuma, kwa sababu zao letu lilikuwa liko chini, lakini sasa hivi linapanda. Lakini tija kubwa, ametuongezea makampuni yamekuwa mengi, kwa hiyo kumekuwa na ushindani wa makampuni kwenye kununua matumbaku. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio. Lakini union yetu ndio mzalishaji mkubwa nchini wa tumbaku kwenye union zote nchini. Milambo ndo anazalisha tumbaku nyingi nchini. Kwa hiyo tunachangia serikali pato kubwa sana kupitia zao la tumbaku. Mafanikio, Milambo Sasa hizi tuna jengo moja zuri sana ambalo tumelijenga kupitia ushuru wetu wa tumbaku, hicho tunajivunia, lakini tuna mipango mingine ya maendeleo, yani mikakati ya maendeleo. Tunategemea kujenga ofisi nyingine kubwa, kwa sababu Milambo inahudumia wilaya mbili, Urambo na Kaliua. Kaliua tuna mpango wa kujenga tena ofisi nyingine kubwa kwa ajili ya wakulima wetu wa zao la tumbaku.
Langu kwa Mheshimiwa Rais, ruzuku na sisi wazalishaji wa miti ya mikorosho katika wilaya ya Urambo na mkoa mzima wa Tabora, tunaomba hili jambo ukatufikirie tena upya ili tuanze kupata ruzuku kwa hili zao la korosho. Asante sana.